Yo, bana, kuelekea nifuate mwaka wa 2024, mechi ambayo itachezwa hapa visiwani Zanzibar, mechi ya hisani ambayo itakutanisha timu Feibui Foundation pamoja na Samakiba Foundation. Na mechi hiyo mwaka jana ilichezwa hapa Zanzibar na ilikuwa lengo lake ni kusaidia wamama wasiojiweza na wenye mahitaji maalum. So kwa mwaka huu tupo na moja kati ya watu ambao wapo katika hiyo mechi ni CEO pia Feisal Salum Abdallah Feitoto, ni miongoni mwa watu ambao waanzilishi wa hilo jambo. Atatuambia project hii kwa mwaka huu imekaaje, lengo lake ni lipi na inachezwa lini, uwanja gani na vitu vingi ambavyo vinaelekea kwenye mechi hiyo. Fei, inakuaje?
Yes, mambo kama kawaida.
Tunaelekea nifuate, labda ungetuambia kwa kifupi sana utaratibu mzima wa hii game mpaka siku ambayo inachezwa, uwanja na utaratibu mzima ukoje?
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujio wenu hapa camp, lakini pia tamasha hili la mara hii limeenda kuhusu sana wa mama, watoto ambao wasiojiweza, walemavu, na mchezo huu utachezwa tarehe 15 mwezi wa 6.
Okay.
15 mwezi wa 6. Kwa hiyo sisi tunaomba Watanzania, kwa sababu tunacheza na ndugu zetu, kwa hiyo Watanzania wote kwa ujumla na Wazanzibari wote, kwa sababu jambo la Zanzibar, wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa New Amani Complex.
Amani Complex.
Kwa hiyo tutacheza tarehe 15 mwezi wa 6 huu, mwezi wa 6 katika uwanja wetu wa, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais.
Okay. Mwezi huu.
Mheshimiwa Rais, Rais wa Zanzibar atakuwa mgeni rasmi katika hili tamasha.
Okay. Rais wa Zanzibar. Mwaka jana mlikuwa ni timu tofauti, we na Bui, we timu yako na Bui timu yake. Mwaka huu nyote ni timu moja. Labda unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu tunakuja tulichokuwa nacho tunapeleka kwa jamii. Kwa hiyo tunachokipata, kwa sababu mashabiki wakija nao wanakuja kuchangia. Kwa hiyo tunachokipata pale tunapeleka katika jamii. Kwa hiyo jamii ambao watu wasiojiweza, kuna watu ambao wamefiwa na wazazi wao, watoto, hivi hivyo, vitu vingi ambavyo wanakosa. Kwa hiyo sisi tumekaa Samakiba, mimi na Blaise Makame Foundation ili tufanye jambo kubwa ambalo la kusimamisha nchi. Yeah, kusimamisha nchi kwa sababu jambo kubwa la kusimamisha nchi, ili kinachopatikana kingi ili tupeleke vituo mbalimbali Pemba, sijui na Dole, sijui Jendele, wapi hivyo.
Kabisa. Wito wako ni upi kwa wananchi wote wa Tanzania?
Wito wangu wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Amani, kwa sababu uwepo wao na kuja kwao ndo tunapata nguvu ya kwenda kuwasaidia watu wasiojiweza. Kwa hiyo vile kile kinachopatikana wanachochangia pale ndo kinaenda kule. Kwa hiyo tunaomba waje kwa wingi ili kipatikane kingi, kwa sababu vituo vingi ambavyo vinahitaji mahitaji kama hayo. Kwa hiyo tutapeleka ili na wao wafurahi.
Okay, tumeelewa na mechi itakuwa ni mwezi huu wa 6 tarehe 15 katika uwanja wa New Amani Complex, mechi ambayo itakutanisha Feibui Foundation na pamoja na Samakiba Foundation na tunaita Nifuate.
Nifuate Zanzibar.
Nifuate Zanzibar. Kwa hiyo ambia wanao siku hiyo sio siku ya kukosa kabisa, kwa sababu taifa litasimama. Na unajua mwaka jana ilifanyika na ilikuwa ni moja kati ya mechi ambayo imekaa katika vitabu vya historia. So mwaka huu mafundi wengi wa mpira watakuwepo, labda ungetubia siri ambao watakuwepo. Yaani watu wanataka kujua nani na nani.
Atakuwepo Mukoko Tonombe kutoka TP Mazembe.
Igizo jipya hilo.
Jipya hilo. Atakuwepo Novatus Dismas kutoka nini
Shakhtar Donetsk ile.
hiyo hiyo. Novatus Dismas atakuwepo, atakuwepo Hilika, atakuwepo Mateo Antoni, atakuwepo Shabalala Zimbwe, atakuwepo Ladack Chasambi, atakuwepo Fiston Mayele. Mara nimemkosa kwa sababu ligi yao kule huwa inamaliza mwezi wa 7.
Okay.
Kwa hiyo nimemkosa. Lakini watakuwepo wengi kina Ibrahim Bacca, Mudathir Abbas, wachezaji wengi ambao watakuwepo, lakini kuna kutakuwa na burudani tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaomba jitokeze kwa wingi ili waje wajivunie hizi burudani, sio?
Mimi nikwambie tu sio ya kukosa, nifuate Zanzibar mwaka wa 2024 ni tarehe 15 mwezi huu wa 6 pale katika uwanja wa New Amani Complex. Mimi naitwa London Boy.